Majina yangu naitwa George Petro Kibiliti, ni mkazi wa Kange Kasela, niko kata ya Maweni mjini Tanga. Mimi ni fundi ujenzi na nilikuwa katibu uchumi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Maweni na mjumbe wa CCM mkoa. Mimi ni fundi mjenzi, local technician. 2018 kulikuwa na uhaba wa madarasa ya Maweni Sekondari. Tukakutana viongozi wa shule pamoja na viongozi wa chama na wengine wa serikali za mitaa. Tukaona kuna uhaba wa madarasa, tukajiongeza. Wakati usimamizi wa meya wa jiji la Tanga alikuwa Selebosi, tukaamua tufanye tujiongeze kujenga madarasa. 2018 mwanzoni mwezi wa sita tukaanzisha msingi, tukauchimba msingi wa nguvu na wananchi wakaja tukachimba msingi madarasa matatu baada ya kuyapima tukayajenga. Sasa lakini wakati tunaendelea na ujenzi, kabla hatujaanza, waliniomba kamati ya shule kwamba sisi hatuna fedha na hii tunajenga kwa nguvu ya wananchi. Wakasema basi tutakulipa 560,000 kama pongezi tu, kama asante. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kwa hilo. Mimi nikalizia kwa sababu najenga nchi yangu, tena ni mkopo 560,000, mkopo sio keshi. Nikawa nafanya kazi zangu huko pembeni, nikawa nanyanyua yale madarasa matatu mpaka yafika usawa lenta. Baada ya kufika usawa lenta, basi halmashauri ya jiji la Tanga ikaingiza milioni 12, tukaendeleza ule ujenzi, tukapaua, tukamaliza. Ilipofika 2019 mwanzoni, wakaingiziwa tena milioni 25 ambayo ya kumalizia yale madarasa matatu ya nguvu ya wananchi. Tukajenga, tukamaliza mpaka finishing zote na hatimaye tukafikia mwisho, wakalipa pesa yangu ile 3,960,000 hii hapa nikalipwa. Kwa hiyo sikudai tena. Tukawa ya madarasa matatu ya nguvu ya wananchi sina madai. Hii hapa certificate imelipwa 3,960,000, sina madai kwenye nguvu ya wananchi madarasa matatu. Kwa hiyo kuna P4R, EP4R madarasa mawili na choo. Nililipwa mwanzoni msingi milioni 2,200,000 na laki nne kamili. Wakati nimejenga haya madarasa mawili ya EP4R. Sasa hiyo ni tangu 2019. Ilipofika tarehe 30 mwezi wa sita nikawa nimemaliza yale majengo yote ya nguvu ya wananchi madarasa matatu na nguvu na yale ya EP4R madarasa mawili na choo. Sasa kwenye malipo sasa ya haya madarasa mawili na choo nimelipwa milioni 2,400,000 tu mpaka usawa renta. Sasa kuanzia usawa renta mpaka kujenga kozi tatu, nikajenga gebo, nikapaua, nikapiga plaster, ceiling board, umeme, sakafu, rangi. Hizi pesa mimi sijazipata mpaka hii leo. Nimeenda ofisi za kila aina na toto yake sasa jumla, kwa sababu yeye madarasa haya ya P4R nachodai ni 6,378,624 ambayo ndio bado nadai. Na kwenye choo nadai 1,693,625. Jumla yake unapata 7,815,101 kamili. Kwa maana hiyo sasa, katika ofisi zote nilizopita nimeona sasa kilio changu hakisikilizwi. Hakuna kikao kinachofanyika kwa ajili ya kunitatulia jambo langu hili. Hakuna kikao chochote nilichoitwa cha kutatua viongozi mbalimbali kwamba wameniita tukae pamoja meza moja ili tujadili kwa ajili ya malipo. Sikuyapata mpaka leo. Sasa nimeamua kufanya kutoa sasa kwenye mtandao kwamba sasa nimechoka. Imefika mahali mafundi waliopo nyuma yangu wananitesa, wananilaumu, wanaona kama mimi nimekula pesa na wakati mimi sijalipwa. Kwa hiyo naomba serikali yangu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, mama yetu, naomba inisaidie katika hili nipate malipo yangu. Katika hili waziri mkuu, waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI, naomba wanisaidie. Chama changu cha Mapinduzi naomba kinisaidie katika hili kusimamia hili madai yangu haya niweze kulipwa, ili niweze kulipa na wafanyakazi ambao tumefanya nao kazi. Naomba katika hili.
Nimeona hii serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wangu Samia Suluhu Hassan, siwezi kuishtaki. Nikiishtaki serikali yangu hii wakati ni sikivu, haijanikosea mimi, ni hawa watendaji tu ndio ambao wana ubinafsi wao. Siwezi kuishtaki. Kumshtaki serikali yangu ni sawa na kuipeleka na kumpeleka mamako na babako mahakamani, wakati si sahihi.